Msimu mpya unakuja na watu wapya. Kanisa linapoingia msimu mpya, manake na washirika wapya wanaongezeka. Ndivyo ilivyo. Mungu anapoingiza biashara yako kwenye msimu mpya, uwe na uhakika utakutana na watu wapya. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili na kabila za watu kwa ajili ya. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo itasukuma watu kuja kwako. Kuna watu wengine utakutana nao watakaotaka rushwa ya ngono, kwa sababu tayari na wao utakuwa juu. Utakutana na watu wakubwa, utakutana na watu wenye nguvu. Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele. Kwa tafsiri nyingine, andiko hili linaonyesha msimu mpya wa mfalme nani? Yehoshafati. Katika msimu mpya wa Yehoshafati akaenda kufanya ujamaa, manake wakaingia urafiki na ushirika na mtu anaitwa Ahabu katika msimu mpya. Sasa anakutana na mfalme mwingine anaitwa Ahabu, asiyetaka kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na hata kama anaitaka sauti ya Mungu, anataka sauti ya Mungu inayopendezesha nini? Moyo wake. Hata baada ya miaka kadhaa, wakaza akamshukia Ahabu huko Samaria. Sasa si mmeshakuwa marafiki. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, akamshawishi ili apande pamoja naye waende Ramothi Gileadi vitani. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramothi Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, tuende Ramothi Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu autia mkononi mwa mfalme. Wafalme wawili wanataka kuisikia sauti ya Mungu, na huyu mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati. Katika msimu mpya amejikuta kwenye ushirika na mtu mwingine anaitwa Ahabu, lakini Ahabu ameshakengeuka siku nyingi kwenye kuisikia sauti ya nani? Lakini Yehoshafati akasema, ukiona neno lakini, maana yake kuna doubt. Haiwezekani wote mnatabiri huku mnainua vidole namna hii, nenda Bwana na lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Yehoshafati alipoangalia sura za hawa majamaa aligundua hawa wana shida hawa. Sasa tutafute nabii mwingine aseme. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja, sio nabii huyo, ni mtu. Yuko mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwake, lakini namchukia kwa sababu huwa anibashiri mema kamwe, ila siku zote mabaya. Naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamuita akida mmoja akasema, mleteni hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu ya kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Sedekia mwana wa Kenani akajifanyia pembe za chuma. Nabii huyo akasimama mbele, hasema hivi, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia, akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yamesema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama sivyo Bwana, neno lilo atakaloniambia Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipofika kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi vitani au niache? Ni kama anamchora tu, maana jibu analo. Akasema, kweeni mkafanikiwe, nao watawatia mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nimekuapisha usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Israeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawa Bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramothi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na mwingine akasema hivi. Akatoka pepo wa uongo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia. Akaondoka ukafanya hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Sedekia mwana wa Kenani akampiga Mikaya kofi la shavu. Manabii wanapigana ngumi ikulu. Mimi ninachotaka nikuonyeshe, msimu mpya unakuja na watu wapya. Sasa ni muhimu sana ugundue namna ambavyo unafanya ujamaa na ushirika na watu katika msimu mpya. Kuna watu wengine utakutana nao katika msimu mpya ambao kwa kweli hawajui kuisikia sauti ya Mungu. And they don't care the voice of God. Anasema Yehoshafati alipokuwa na nini? Heshima na mali, akafanya ushirika na Ahabu. Akafanya ujamaa na Ahabu. Tafsiri nyingine nini? Kila msimu mpya unakuja na watu wapya. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni kuwa makini na makundi yanayokuja kwenye msimu mpya. Kuna watu walikuwa wanampenda Mungu, wameokoka, lakini katika msimu mpya wakajikuta wanakuwa walevi. Maana unajikuta kampani yako ya biashara, watu unaofanya nao kazi ni watu wa maisha na dunia. And suddenly yourself unasahau hata aliyekufikisha kwenye hiyo ofisi ni Bwana mwenyewe. Suddenly makundi yale yanakuharibu. Msimu mpya unakuja na watu wapya. So ni muhimu sana uangalie msimu wako